Tutajiunga na makala fupi ambayo mwanahabari wetu Kuringe Mongi kutoka kule Dodoma aliandaa kuhusiana na masuala ya vyama vya ushirika, ambapo walitembelea baadhi ya wakulima wa kahawa katika wilaya za Bukoba Vijijini na Kyerwa, ambapo wanachama wenyewe wamekiri ushirika kupitia vyama vyao vya msingi na vile vikuu vya KCU na KDCU, namna ambavyo vimewapa manufaa makubwa. Tuisikilize taarifa hii na baadaye tutajiunga na marudio ya taarifa yetu ya habari.
Maendeleo ya ushirika, oye, oye.
Wakulima wa mazao ya kahawa, miwa na parachichi waliopo mkoani Kagera wameweza kunufaika na uwepo wa vyama vya ushirika na kudhihirisha kuwa ushirika ni biashara na ushirika unaleta matokeo ndani ya jamii. Tumefanikiwa kuwatembelea baadhi ya wakulima wa kahawa katika wilaya za Bukoba Vijijini na Kyerwa, ambapo wenyewe wanakiri ushirika kupitia vyama vyao vya msingi na vile vikuu vya KCU na KDCU umewapa manufaa makubwa.
Kwa upande wa ushirika tumenufaika na mikopo, wametupa mkopo tukaongeza mifugo, ndo tumeongeza mbolea. Zao la kahawa tunaweka mbolea, tunakata nyasi za kuweka kwenye shamba. Basi tumenunua na mashamba mengine mawili kupitia huo huo mkopo wa ushirika.
Kwa muda huu nimeingia kwenye mfumo wa kuwa mkulima wa zao la kahawa, kwa sababu sisi kahawa tulikuwa tumeizembea kama sisi vijana, tunapiga shughuli zetu za hapa na pale, lakini kwa muda huu tulivyoona mfumuko wa bei ya kahawa kwamba inaweza kutusogeza mbele hatua moja aidha hatua nyingine, tukaona tuingie kwenye mfumo wa zao la kahawa. Kwa hiyo sasa hivi na mimi nina miche yangu kama 200 imepanda. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili mitatu nitafaidika na hilo zao la kahawa.
Hili zao la kahawa linasaidia kwanza, linakuza kipato changu, lakini kingine linaongeza ajira kwa watu, ambapo ninapovuna kahawa hii ninaweka hata na vibarua na kata nyasi, wanaweka shambani, wananufaika na hili zao la kahawa. Lakini ambacho nimekipata zaidi kingine tayari kutoka kwenye zao la kahawa nimeshajenga nyumba.
Kipindi cha nyuma nilikuwa sina gari, sasa hivi nina gari la kutembelea la zaidi ya milioni kama 20. Kwa hivyo kuwa na kahawa nisingepata pesa hiyo, kwa sababu ndio kazi ninayoitegemea ya kahawa. Pili, nimenunua hapo ng'ombe kidogo ninazo za nje. Kwa hiyo kahawa yetu kwa kweli inatusaidia sana sisi wakulima, kwa sababu ukilima kama ni zaidi ya eka kama 20, 10, ukienda kama 20 unaweza ukawa na heri iliyo nyingi.
Mafanikio hayo ya ushirika hayapo tu kwa wakulima wa kahawa, bali yapo pia kwa wakulima wa miwa katika wilaya ya Misenyi.
Kwa hiyo kupitia ushirika wametufanya tuunganike wakulima wote tuwe sehemu moja katika kuuza miwa yetu Kagera Sugar. Bila ushirika huwezi kuuza mua kiwandani. Na hapo kiwandani kimetusaidia sana kutupatia pembejeo kama mbolea tunapata kutoka Kagera Sugar.
Kwa kweli toka nimeanza kuingia kwenye ile zoezi la ushirika, mambo ambayo nimeyapata ni makubwa. Nimeweza kujenga kupitia ushirika, nimeweza kusomesha mtoto kwenye shule za gharama kupitia ushirika. Kwa hiyo ni mambo mengi tu ambayo nimepata faida kupitia huu ushirika.
Tunashukuru sana chama cha ushirika kwa kutusaidia kutupatia masoko, chenyewe ndio kinatuunganisha kutuuzia mua wetu Kagera Sugar. Manake Kagera Sugar wao na wameingia mkataba na chama cha ushirika cha Uhamise. Kwa sisi wakulima wadogo wadogo tunajiunga kwenye chama cha ushirika cha Uhamise kwa ajili ya kupata hiyo huduma kutoka Uhamise kupelekwa mazao yetu kiwandani.
Lakini suala la umuhimu na manufaa ya vyama vya msingi vya ushirika likajidhihirisha Kama wakulima hawa wa miwa, kahawa na parachichi wanavyoeleza.
AMCOS imeniletea manufaa, maanake nina uwezo wa kuingia kwenda kwenye ofisi zetu za AMCOS kufuatilia malipo yako, namna ya ulipaji ile kwamba nimekatwaje, na nina uwezo wa kuoji kwamba kama nimekatwa hivi ni sababu gani. Maanake kuna makato mengine yanakatwa kulingana na umbali.
Mzani ule wa kwanza tulikuwa tunapima, tulikuwa hatujui nusu wala robo inatokaje, lakini kwa mzani wa digitali tunapima mpaka tunapewa hata asilimia. Kwa hiyo tumenufaika, tunafurahi sana na mzani huu wa digitali. Alafu mapato yetu yanajulikana, hata ukipima kahawa zako unajua kwamba umepima kilo ngapi na umepata nusu au robo, na yenyewe inapatikana.
Mimi mwanzoni nilikuwa nauza kama mimi, lakini baadaye tukafanya ushirika mafao wa AMCOS. Kwa kweli imetuletea faida zaidi, kwa sababu mnapokuwa mnakusanya kwa pamoja ule mzigo mkauza, mnauza kwa pamoja, unakuwa mkubwa, alafu unakuwa kivutio cha watu wengi kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kununua mzigo wetu, unakuwa ni mkubwa zaidi.
Baada ya kuwaona baadhi ya wakulima wa mazao mbalimbali ya mkoa wa Kagera, basi ni nafasi sasa ya kujua hali ya ushirika katika mkoa huo. Na huyu hapa mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Kagera, Bi Enikia Bisanda.
Ushirika katika mkoa wa Kagera ni nguzo muhimu ya uchumi wa wananchi wa mkoa wa Kagera. Imeweza kuwasaidia katika maisha yao ya kila siku. Katika mkoa wetu wa Kagera tuna jumla ya vyama vya ushirika 363 ambavyo kati ya hivyo tuna SACCOS 33 ambazo zinajihusisha na kuweka akiba na mikopo, lakini tuna vyama ambavyo sio vya kifedha ambavyo ni AMCOS 329. Vyama hivi 329 vinajihusisha na kilimo cha kahawa, kilimo cha vanila, kilimo cha miwa maeneo ya Misenyi, kilimo cha tumbaku maeneo ya Biharamulo na kilimo cha pamba. Vile vile tunalima avocado maeneo ya Ngara na Muleba.
Kama tulivyosikia, kuna vyama viwili vikuu vya ushirika ambavyo ni Kagera Cooperative Union KCU na Karagwe and Kyerwa District Cooperative Union KDCU. Na vyama hivi vimeweka uwekezaji mkubwa katika benki ya ushirika, vitega uchumi vya kumbi, maduka, viwanda vya kukoboa kahawa, kiwanda cha kusindika kahawa yaani Tanica, na kuendesha shule ya sekondari ya Nyaishozi ambayo ni moja ya shule 10 bora kitaifa kama wahusika wa maeneo hayo wanavyoeleza.
Tumeweza kufanya uwekezaji. Uwekezaji huu uko kwa namna mbili. Uwekezaji wa kwanza ni kupitia benki yetu ya ushirika. Tumeweza kuweka zaidi ya milioni kama hisa zaidi ya milioni 234 kwenye benki yetu ya ushirika ambayo imetokana na vyama vya ushirika ambavyo viko katika mkoa wa Kagera.
Kwa hiyo ni eneo kubwa, ni mali ya KCU na ni mali ya wanachama wa KCU. Hii ni kutokana na biashara tunazozifanya na bakshishi au kafaida kadogo tunazozifanya. Biashara yetu kubwa ni kahawa. Tunauza kahawa yetu kwenye masoko ya biashara ya haki kwa maana ya fair trade, na kule angalau kuna bakshishi kidogo tunapata, faida kidogo tunapata, na hiyo savings zetu kwa baada ya muda tukaamua tujenge ukumbi. Ukumbi huu umegharimu takriban shilingi milioni 800 mpaka hapa ulipo.
Tanica imekuwa ni kiwanda chenye faida kubwa sana hasa katika huu mkoa wa Kagera kupitia shughuli zake ambazo zinafanyika. Pia ni mlipa kodi mkubwa sana katika mkoa wa Kagera. Mathalan, mwaka wa fedha ambao umepita, Tanica imelipa zaidi ya milioni 900 ambayo ni kodi ya serikali, ni kodi mbalimbali za serikali zinazotokana na shughuli zinazoendelea hapa kiwandani.
Kahawa ambayo tunaikoboa hapa inatoka kwenye vyama wanachama wa KDCU ambao vipo takribani 140. Kahawa zikitoka vyamani tunazipokea Hapa kiwandani ambao ndo tunaziingiza kwenye magodauni ambao mmezunguka mkayaona hapa, na baada ya kahawa kuzihifadhi kwenye magodauni, tukitoka hapo ni kuziingiza mitamboni kwa ajili ya ukoboaji.
Kwa vidato vyote, kidato cha nne, kidato cha sita, kidato cha pili, hatujawahi kupata daraja la tatu la ufaulu. Kwa hiyo ni division 2 na division 1 na zenyewe kwa asilimia kubwa. Kwa mfano tu mwaka 2024 kidato cha nne tulikuwa na division 1 141 na division 2 21. 23 tulikuwa na division 1 70 na division 2 19.
Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yetu umeona ni kwa namna gani ushirika mkoani Kagera umeweza kuwanufaisha wanaushirika wa mkoa huo, huku wakimiliki mali mbalimbali zinazoendelea kuwaletea kipato na kutoa huduma kwao na familia zao. Hakika ushirika ni matokeo na ushirika ni biashara.
Ya kiuchumi.